Beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza namna ya kutumia mafuta haya ya nazi kwa mwanamke pamoja na mwanamume. Je, unajua unatumiaje mafuta yangu haya ya nazi kwa mwanamke pamoja na mwanamume? Tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna mwanamume au mwanamke atakavyotumia mafuta haya. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike video zangu na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section, na pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kusubscribe. Leo naelekeza namna ya kutumia mafuta haya ya nazi kwa wale ambao wakinyoa ndevu au wakinyoa vuzi wanatoka na vipele vingi au wanatoka na majipu madogo madogo au wanatoka na chunusi nyingi sana katika sehemu hizo. Nitakufundisha njia asili na salama kabisa ya kuweza kuondoa tatizo la vipele au chunusi au upele makubwa katika maeneo hayo, maeneo ya kidevu au maeneo ya sehemu za siri. Pia tunafundisha kwa kutumia mafuta haya ya nazi kwa mwanamke yeyote yule kwa ajili ya kukuza mashavu ya mwanamke, kufanya mwanamke uke wake kuwa mlaini, mzuri na unaovutia. Ondoa uchafu wote wale ambao wana uke mweusi sana. Ukitumia mafuta haya ya nazi utaweza kuleta uke kuwa mtamu, mlaini na pia kupata mashavu marefu na mazuri kabisa. Je, unajua unatumiaje dawa yako hii? Tafadhali endelea kuangalia ili ujifunze namna ambavyo utakavyotumia. Karibu. Namba moja, tunatumia mafuta ya nazi kwa mwanamke au mwanamume kwa ajili ya kuweza kulainisha eneo la katika kei yako au katika uume wako. Je, unajua unasafishaje na kufanya eneo hilo kuwa na ngozi nzuri inayoteleza kabisa? Na wale ambao mnahitaji kukuza visimi vyenu au kukuza yale mashavu katika mwanamke, unatumia mafuta haya ya nazi kwa njia rahisi kabisa na salama kabisa. Utaweza kukuza mashavu yako kwa haraka zaidi. Je, unajua unatumiaje dawa yako hii? Hebu endelea kuangalia ili ujue wewe mwanamke au mwanamume namna utakavyoweza kutumia. Kwanza kabisa tunahitajika tuwe na maji ya uvuguvugu yoyote yale ambayo uko nayo. Pia tunahitajika tuwe na sahani, kibakuli au hata kigrasi pia unaweza kutumia. Chukua mafuta yako hayo ya nazi na weke mafuta ya nazi kiasi kidogo sana. Ila kama utakuwa na kijiko unaweza kuweka kijiko kimoja cha chai cha mafuta ya nazi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kupata mafuta yako hayo, utachukua sahani yako hiyo na kuweka katika maji yako ambayo yatakuwa yana uvuguvugu, yatakuwa yana umoto moto, na utasubiri mpaka pale mafuta yako hayo ya nazi yatakapoweza kupata umoto, yatakapoweza kuwa na rangi fulani hivi ya uvuguvugu wa moto. Baada ya kuwa umeona umejilizisha kabisa maji yako hayo na kujiona kuwa maji yako hayo yamekuwa ya moto na yanayoridhisha, sasa mafuta yetu sasa tutayaweka hapa. Je, unajua ni kitu gani ambacho kinafuatia baada ya kumaliza kuweka maji yako katika kuweka mafuta yako katika maji yako? Ngoja nikwambie kitu gani ambacho kinafuatia. Baada ya hapo sasa utachukua hiyo sahani yako ambayo ina mafuta. Baada ya kuchukua hivyo, utachukua hiriki. Wale ambao mna hiriki tutumia hiriki, lakini kama utakuwa na karafuu pia itapendeza zaidi. Kwa unaweza kutumia hiriki au unaweza pia ukatumia karafuu. Kwa mimi ambaye natumia hiriki, huwa naikunjua taratibu kabisa hiriki yangu, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi naikunjua hiriki yangu kwa wepesi na kwa ustadi wa hali ya juu kabisa. Baada ya kuwa umemaliza kabisa kuweka hiriki yako hiyo katika mafuta yako hayo ya nazi, tafadhali koroga vizuri kabisa. Hakikisha mafuta yako hayo ya nazi yana harufu nzuri. Yana harufu ya hiriki. Harufu ya hiriki imepatikana katika mafuta yetu haya ya nazi. Sasa ukiona umejiridhisha kuwa mafuta yako ya nazi yananukia kama hiriki, yana harufu kama hiriki, kinachofuatia sasa Dawa yetu iko tayari. Utatumia kupaka juu pale kwa bibi, yani katika ngozi ya sehemu yako, ngozi ambako huwa panaotaga nywele, tutumia kupaka. Kwa wewe ambaye una weusi mwingi sana maeneo yale, wewe ambaye katika kei yako ni peusi sana, utapaka mafuta haya ili kusudi kuweza kufanya ile sehemu kung'aa vizuri na ngozi yako kuweza kuglow na kuweza kuondoa ule weusi wa uchafu ambao unapatikana katika kei yako. Wewe mwanamke, hata wanaume baadhi wana hizo tatizo za kuwa na sehemu nyeusi sana. Mafuta haya yatakusaidia sana. Na baada ya hapo utachukua mafuta yako hayo ya nazi taratibu kabisa. Kwa wewe ambaye unahitaji kukuza kisimi chako, wewe ambaye unahitaji kukuza mashavu ya kei yako, wewe ambaye unahitaji kei yako liwe shata shata, utachukua mafuta yako haya utapaka kama jinsi ambavyo mimi napaka hapa katika video yangu hii. Utapaka upande wa kulia, utapaka upande wa kushoto, na utapaka tena, utapaka tena na tena. Hakikisha unafululiza kwa muda wa siku 3 pasipo kuacha. Hivyo utaweza kuona majibu ya haraka zaidi na majibu ambayo yanavutia kwa wepesi zaidi. Na hiyo ndio siri kubwa sana ya kutumia mafuta ya nazi kwa ajili ya kuweza kusafisha hilo eneo liwe zuri na linalovutia, na pia kufanya kisimi chako kiwe kikubwa vizuri na kiweze kuvutika vizuri kabisa, ili hata mumeo anavyokuwa na kuenjoy sehemu inakuwa imeshikiliwa vizuri kwa kutumia mashavu yako hayo ya huko chini. Na hiyo ndio siri kubwa sana ya kutumia mafuta ya nazi. Kama ulikuwa hujui, leo umejua kuhusu hayo mafuta ya nazi ambayo unaona hapa katika video yangu.
Namba mbili kwa kutumia mafuta ya nazi kwa wale ambao mkinyoa, yani inamaanisha wale ambao mkinyoa ndevu mnatoka vipele, au ukinyoa nywele za kule chini unatoka vipele, au pia ukinyoa katika makwapa yako unatoka vipele. Tatizo hilo limekuwa linawakumba watu wengi sana, ikiwemo mimi pia nilikuwa muhanga mkubwa sana wa tatizo la kutoka vijipu vijipu au vipele vipele baada ya kuweza kunyoa nywele zangu katika sehemu yangu. Njia hii ni asili sana na mtu yoyote yule anaweza akatumia, awe mwanamke katika sehemu yake ya asili, yani katika uke wake, au mwanamume katika kidevu chake. Ile tabia ya kutoka vipele au chunusi katika kidevu chako baada ya kunyoa litakwisha kabisa kwa kutumia mafuta haya ya nazi. Tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujue namna ya kutumia. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na sahani kama jinsi ambavyo unaona hapo katika video yangu. Nadhani utakuwa unaiona. Baada ya hapo utachukua mafuta yako ya nazi kiasi kidogo sana. Hakikisha uwe tayari umenyoa vizuri kabisa. Kama ni ndevu uwe umezinyoa vizuri, na kama katika ile sehemu yako au unamaanisha katika kei yako uwe umepanyoa vizuri kabisa. Baada ya kuwa umepata mafuta yako haya ya nazi, paka vizuri katika mikono yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nimepaka hapa. Baada ya kuwa umepaka hivi na umepaka mafuta mengi kabisa, nenda katika moto wako. Moto wako hakikisha uwe moto mdogo sana, moto ambao ni wa kwa mbali sana. Weka mikono yako hiyo katika mikono yako, hakikisha mikono yako hiyo imepata uvuguvugu, hakikisha mikono yako hiyo imepata umoto umoto, hakikisha mafuta yako hayo yameonekana yamepata ule umoto ambao wewe unauhitaji. Na hapo sasa nitakwambia kitu gani kinafuatia baada ya kuwa umemaliza kuweka mikono yako katika moto wako. Kama utakuwa unatumia gesi pia itafaa, ukitumia pia mshumaa itafaa, tutumia kitu chochote kile, ila imradi tu iwe ni moto ambao unakuwa sio mkali sana, yani moto ambao sio kuunguza, ni moto ambao wa kawaida kabisa. Hivyo basi ukimaliza kupaka mafuta yako hayo au umemaliza kuweka hapo kuipasha mikono yako katika mafuta yako, nenda ndani kwako, kaa chini taratibu kabisa na anza kuyapaka mafuta yako haya kama jinsi ambavyo mimi nakuelekeza hapa katika video yangu. Namna ambavyo unatakiwa kuyapaka, utayapaka kuanzia juu Kushuka chini, yani namaanisha katika kuanzia kwenye kitovu chako ukiwa unashusha taratibu kabisa. Hakikisha uwe unasikia ule umotomoto au ule uvuguvugu pindi unapopaka. Hiyo itasaidia sana kuzuia kutoka na chunusi, kuzuia kutoka vile vibarango baada ya kunyoa, kuzuia kutoa ule weupe weupe baada ya kunyoa kwa kutumia kiwembe chako au mashine yako yoyote ile, na pia itakusaidia kuweza kuondoa ule pia weusi ambao unapatikana pale kama pia utakuwa unahitaji kuondoa. Tumia mara kwa mara, yani kwa muda wa siku 3 kupaka mafuta yako haya ya nazi pasipo kuacha, na baada ya siku 3 utaona tatizo la chunusi, tatizo la vipele, tatizo la vijipu katika sehemu zako za siri litaondoka kabisa. Na kama wewe mwanamme, tatizo la kutoka machunusi baada ya kunyoa katika ndevu zako pia litaondoka kabisa kwa haraka zaidi. Hakikisha uwe unatumia kama ninavyokuelekeza mimi hapa, na utakuja kuona maajabu ya mafuta ya nazi katika kuondoa hayo maupele na hayo machunusi ambayo unayapata. Na hiyo ni siri kubwa sana ya mafuta ya nazi. Kuna watu walikuwa hawajui namna ya kuweza kuyatumia na namna ya kuweza kuyafanya. Wewe ambaye utakuwa umekosa mafuta ya nazi, unaweza ukatumia mafuta yoyote ya maji ambayo uko nayo, mfano almond oil, mfano mafuta yoyote yale, mfano olive oil na mafuta mengine yoyote ya maji unaweza ukatumia kwa njia zako hizi kwa ajili ya kuweza kuondoa matatizo katika sehemu yako na kuweza kupata faida pia katika sehemu yako. Njia hii ni salama kabisa na haina madhara yoyote, na mtu yoyote yule anaweza akatumia, awe mwanamke awe mwanamume pia anaweza akatumia. Mafuta bomba kwa kila mtu. Usisahau kusubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora kama bado hujasubscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kusubscribe. Pia like video zangu kama utakuwa umependa, na comment chini kabisa katika comment section na useme kuwa unajua nini kupitia haya mafuta ya nazi. Je, unaniambia nini kuhusu haya mafuta ya nazi? Na kama nimekosea sehemu tafadhali, na kama unajua kitu tafadhali unaweza kwa comment chini ili kuweza kuleta maoni, ushauri na kutoa dukuduku lako kupitia akaunti hii hii ya Cute Flora. Tutaonana video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.